Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Niffer pamoja na ALIKIBA, mapenzi yao bwana yanaonekana kila siku yanazidi kufichuka. Niffer pamoja na ALIKIBA mapenzi yao yanaonekana kila siku yanazidi kutaradadi. Wanazidi kupendana kwelikweli. Wanazidi kuoneshana mahaba licha ya mke wa ALIKIBA Amina Rikesh aliyekuwa, tunasema ni aliyekuwa kwa sababu sasa hivi wameshaachana bwana. Nisije nikasema mke wa ALIKIBA kaja nikafungwa bure. Ni aliyekuwa mke wa ALIKIBA kuonesha design kama na mind na nini huko, lakini ALIKIBA huko na Niffer bado wao wanaonekana wanapendana sana. Sasa ALIKIBA ameweza kuja bwana kwa Niffer baada ya Niffer bwana kuwa amepata ubarozi kuwa ambassador wa hizi ni saa kutoka Elina au Blessed Elina, ni wauzaji wa saa hizi. Sasa baada ya Niffer kuwa amepata ubalozi, amekuja na kuposti na nini na kusema kwamba sisi ndo wale tunaosaidiwa na Mungu. Anasema kwamba kiukweli niko anajivunia sana kwa kufanya kazi kwa juhudi na asanteni pia sana hawa jamaa Blessed Elina kwa kuzingatia maokoto. Anasema ni brand ambayo inauza saa jamani za kiume na za kike. So yeah, ndo hivyo, ndo project ambayo kwa sasa hivi Niffer yuko nayo, ni ambassador wa hizi saa. Sasa ALIKIBA baada ya kuona bwana Niffer kaweza kupata huo ubalozi, ameona bwana asikae kimya, ikabidi naye aweke neno lake bwana hapa kwa Niffer. Baada ya Niffer bwana kuwa ameposti hiyo issue, amekuja hapa ALIKIBA na kumwambia kwamba proud of you, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Niffer akaja akamjibu ALIKIBA kwa kumwambia kwamba glad you are, glad you are. Anasema drug, akaweka pale emoji ya love na love tena. Unaona bwana. So yeah, unaweza kuona hapo jinsi ambavyo anajipenda Niffer hapa, anamuita yeye ndo dawa yake, drug. Akiumwa yeye ALIKIBA ndo matibabu yake, tabibu wake. Huyu akaja akasema wakorofi hawa bwana, du ila sawa bwana. Huyu akaja akasema Ali kaoe haka kadada ise kanifa. Nakapenda, kakipenda kanapenda kwelikweli. Na mnaendana bwana, usimuumize. Yakaja akasema my favorite couple, nawapenda mno. Yakaja akasema ALIKIBA kumekucha. Yakaja akasema ALIKIBA karogwa jamani au? Kwa sababu kwamba nakukubali sana dada Niffer, keep it up. Yakaja akasema proud of you for me. Mwingine pia akaja akasema kwamba the best couple in town. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia anasema kwamba ALIKIBA relax, kesho we are with you. Anasema Niffer akasahau. Niffer akusahau. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba mpola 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 watakuelewa tu. Anasema kama nawaona peji za udaku wanavyokimbizana na hii taarifa. Au mwingine pia akaja akasema kwamba anawapenda kiukweli, muwe kapo tu muweze kuhararisha. Kwa sababu kwamba huyu demu tangia awe na Kiba, mafanikio yamekuja kama yote jamani. Basi Kiba mtangi. Kwamba mtangi, mtagi au mtangi, lakini akaonyesha kwamba labda mtagi mkeo yule mama Kiba Junior, maana na yeye ana biashara. Niffer akaja akamwambia kwamba umeongea machache unayoyajua. Umeongea machache unayoyajua. Huyu akaja akasema hata hayo machache hana anayatoa wapi? Mwingine pia akaja akasema kwamba even me I'm proud of you, uko smart sana Niffer, hata unavyowajibu watu. Weekend hii lazima nije niache mpunga hapo dukani kwako, kuna vitu navitaka, ila pia kama kuunga mkono jitihada zako. Huyu akaja akasema Niffer, mimi ni moja kati ya fani wako wakubwa sana, niko mkoani lakini mostly nikija Dar es Salaam lazima nije Mwananyamala dukani kwako. But nakushauri usipende kuandika content zenye viashiria vya kujisifia na kuvimba katika kazi zako.
Anasema wacha asiye tuongee na kazi za mikono yako iongee. I swear wewe ni mpambanaji, lakini Watanzania wameumbwa na husida na wivu uliokithiri. Mtu akiwa na maisha magumu tunamwonea huruma, lakini akipiga hatua tunakuwa against naye na harakati za, tunakuwa na against na harakati zake. Anasema kwamba I'm sorry kama utaona nimekukwaza, lakini nimejaribu kurealize maoni yangu kama fani wako. Naona bwana do. So huyu hapa anachojaribu kumwambia NIFFER ni kwamba anakuwa anaandika vijembe jembe fulani hivi ambavyo vinakuwa vipendezi, kwa hiyo anamwambia aache. Yakaja akasema wafanyabiashara wengi huwa hawasali, maombi hayasaidii chochote. Leo jamani. Yakaja akasema kwamba mimi nasubiri hapa ufike 1 million nifurahie 1 million followers. Mwingine pia akaja akasema kwamba mikoani tunatuma pia. Mwingine pia akaja akasema kwamba unapojiheshimu Mungu naye anakuheshimisha kwa watu. NIFFER tutakulazimisha uchukue fomu ya urais. Kwamba urais unakuhusu mama. Anasema kwamba maana mtoto wewe una maarifa mengi sana, Mungu azidi kukuinua. Hapo ndio mwanzo. Anasema wacha wao waposti makalio, wewe tangaza biashara mama la mama. I love you NIFFER, asiyekupenda habari anayo. Okay, so hii hapa namwambia NIFFER aje achukue fomu ya urais kwa sababu kwamba project zao kimeo nimenunua mwaka jana. Okay, anasema projekta zao kimeo nimenunua mwaka jana ipo tu ndani mpaka najuta, haifai kwa presentation wala kuangalia mpira. Hao janja janja sana, hawana vitu quality, famba tu. Okay. Yakaja akasema safi sana, lakini ndugu zangu wa Tanzania, historia ya nchi yetu ni muhimu pia. Sasa njooni kwenye peji ya historia pamoja na picha mjionee mambo mbalimbali kuhusu Tanzania. Okay, sawa. Bana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.